Hivi naona kama msimu huu ameivua ile ego aliyokuwa anaanza nayo kwenye klabu ya Real Madrid. Kama wenzie pia wataamua kuivua ego, wanaweza kaja kaifanya Real Madrid kurudi kwenye nyakati zake.
Sawa, ni muda wa kibwagizo. Chisano.
Na leo kwenye kibwagizo bwana, tunaye mtu mmoja anaitwa Peter Crouch. Peter Crouch ni mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Liverpool, na ukiangalia kiuhalisia leo wakati tunamtazama Peter Crouch ni mchezaji ambaye anakumbukwa kuzaliwa tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 1981. Peter Crouch bwana alikuwa na umbo la tofauti sana, ni mtu mrefu kwelikweli, ana mita 2.1. Ni mtu ambaye ana height ya ajabu, na wakati anacheza kwake ilikuwa changamoto, na watu kuna nyakati walikuwa wanamcheka. Akiwa yuko kwenye timu za vijana, wakati huo yuko klabu ya QPR kabla ya kuelekea Liverpool, Peter Cech alikuwa anachekwa, alafu hapo alikuwa bado kijana mdogo. Kwa hiyo Peter Crouch siku moja aliamua kutaka kuacha kucheza mpira, na alimueleza baba yake akamwambia sababu kubwa ni kwa sababu watu wanamcheka kutokana na kimo chake, ni mrefu sana Peter Crouch. Baba yake akamwambia Peter Crouch kwamba watu wataendelea tu kucheka hata ufanyeje, isipokuwa wewe sasa ndio una wajibu wa kuwafanya wacheke kwa sababu nzuri, na sababu yenyewe perform vizuri uwanjani. Peter Crouch aliyabeba yale maneno, na mwaka 2005 akasajiliwa na klabu ya Liverpool. Wakati kwa Liverpool Peter Crouch alienda mechi 19 mfululizo kwenye mashindano yote bila kufunga. Alafu ndio mgeni, mashabiki hawakushawishika na usajili wake kwanza. Alafu kaingia mechi 19 hajafunga hata goli moja. Mashabiki wenyewe wa Liverpool wakaanza kumzomea pale Anfield, wakawa wanamuimba majina mabaya. Na wako ambao waliwahi kumuimba, waliwahi kumwambia kwamba hivi watu wa sarakasi wanajua kama mtu kama wewe upo huku kwenye mpira kweli. Kwa hiyo walikuwa wanamdhihaki, lakini kocha wakati huo wa Liverpool alikuwa anaitwa Rafael Benitez alimuita Peter Crouch akamwambia, endelea kucheza kwa staili yako hiyo hiyo, magoli yatakuja tu. Na kweli ilifika wakati Peter Crouch akaanza kufunga, na siku alianza kufunga ilikuwa ni mwezi Disemba mwaka 2005 kwenye mechi yao dhidi ya Wigan Athletic. Peter Crouch alifunga goli, basi vyumba vya kubadilishia Liverpool walishangilia, utafikiri wamechukua kombe, kumbe ni kwa sababu Peter Crouch amevunja huo ukame wa magoli. Miaka iliendelea, Peter Crouch sasa akaanza kuaminika, akawa anapata nafasi sana. Peter Crouch akaja kufunga hat-trick kwenye mechi dhidi ya Galatasaray ya ligi ya mabingwa, mechi ambayo iliwafanya watu wengi waanze kumkubali Peter Crouch. Ilifika wakati sasa pale Liverpool wakiwa wapo uwanjani, timu haimpi mpira, Peter Crouch akasikia mashabiki wanaimba, mpeni mpira Peter Crouch, mlisheni mpira Peter Crouch, yeye atafunga. Peter Crouch alirudi baadaye akawa anasema baada ya mechi kwamba maneno yale yalimtia nguvu, kutoka kuimbwa maneno mabaya wakati anawasili Liverpool mpaka kuanza kuimbwa kama shujaa, ni jambo ambalo lilimtia nguvu sana. Peter Crouch wakati huo bado anaendelea kukipiga ndani ya Liverpool. Liverpool wakafanya mabadiliko, wakamsajili Fernando Nino Torres. Na Fernando Torres alipojiunga na Liverpool, yeye ndo akawa mshambuliaji namba 1 pale Liverpool. Peter Crouch wakati huo akawa anatokea benchi, na yeye alichoamua kukifanya Peter Crouch aliamua kufanya maamuzi magumu. Mazoezini, mazoezi yakiisha, yeye alikuwa anabaki. Anaendelea ana train, anafanya mazoezi ya umaliziaji, na alipoulizwa siku moja akasema, nataka ikishindikana mimi kufunga basi ionekane ninajua kutengeneza nafasi. Na kweli wakati wako mazoezini akawa muda mwingi anahangaika kumtengenezea Torres, na yeye anasema lengo lake kubwa ilikuwa ni kuhusika kwenye assist ambazo Torres anakuwa anazipata ili afunge. Basi maisha yaliendelea na Peter Crouch mpaka Fernando Torres mwenyewe kuzungumza kwamba Peter Crouch ni mchezaji wa ajabu, hakuchukia ujio wake Liverpool, isipokuwa ndo alikuwa mtu wa kwanza kusupport ili Fernando Torres afanye vizuri ndani ya club. Maisha yaliendelea hivyo mpaka pale Peter Crouch alipokuja kufanya maamuzi magumu ya kuondoka Liverpool mwaka 2008. Na kilichomfanya aondoke mwaka 2008 ni baada ya Liverpool kupitia kipindi ambacho kilikuwa kina mabadiliko makubwa. Nahodha Steven Gerrard, Xabi Alonso ni wachezaji ambao walikuwa wanamsema Peter Crouch kama mchezaji ambaye Ana uwezo mkubwa na kipaji kikubwa. Peter Crouch anakumbukwa kwa staili yake Liverpool pale aloiacha ya ushangiliaji kama robot. Na siku moja bwana, inaelezwa wakati wa kombe la dunia mwaka 2006, wakati wa kwenye timu ya taifa ya England, alikuwa yuko na David Beckham na Steven Gerrard. Alafu akawa anawaonyesha staili ya kucheza kama robot. David Beckham akamwambia sasa inabidi ukaifanye kwenye mechi. Kweli kwenye mechi ya kombe la dunia dhidi ya Argentina alipofunga goli alishangilia kwa staili ya roboti, na ni staili ambayo baadaye ilijizolea umaarufu mkubwa nchini England. Peter Crouch baadaye aliamua kuondoka ndani ya viunga vya Melwood na kuelekea Stoke City. Na Steven Gerrard aliwahi kumwambia Peter Crouch, miongoni mwa magoli ambayo alifunga dhidi ya Galatasaray kwenye hat-trick yake, goli moja alifunga kwa bicycle kick ama tic-tac, ambayo Steven Gerrard alimwambia Peter Crouch, hili goli lako ni miongoni mwa magoli bora ambayo nimewahi kuyaona live nikiwa uwanjani. Peter Crouch anakumbukwa kama shujaa mkubwa kwenye kikosi cha Liverpool, akiwa mchezaji ambaye ameondoka kwenye ligi kuu nchini England akifunga zaidi ya mabao 100.
Sawa, nikushukuru sana ulikuwa nasi toka saa 12 mpaka sasa saa 2 dakika 58, na nikutakie wakati mwema. Leo kuna mechi, kwa hiyo kesho mapema sana keti hapo ukiwa unasikiliza Bongo FM ukiwa kazini ama ukiwa njiani kwenye usafiri wako ama usafiri wa umma, lakini pia kama upo katika nje ya Tanzania unaweza kutusikiliza pia kupitia Radio Box na Radio Garden. Lakini usisahau story nyingi sana utazipata kesho kupitia Bao la Asubuhi. Bye bye, shukran. Mimi Irene Kilango, Cheo Lutingano, Nazareth, lakini pia Nation na Chisano. Lugendo pia alikuwepo hapa. Shukran sana.
90.0 Dar es Salaam, burudani ilipoweka makao. Ita marafiki na washikaji, tusherehekee na wenetu wa 89.9 Bongo FM Arusha 90.
Na ushindi huo umepatikana dakika, bao hilo limepatikana dakika ya 85. Alianza Alexander Isak, alifunga bao dakika ya 43, lakini hakumaliza mchezo alivyotoka. Hugo Ekitike, striker wao mwingine, akafunga bao dakika ya 85. Sasa Hugo wakati amefunga bao alikuwa tayari ana kadi ya njano. Namna ambavyo anashangilia alikwenda akavua jezi yake. Kwa hiyo akapewa kadi nyingine ya njano ikawa nyekundu. Hivyo atakosekana kwenye mchezo mmoja wa weekend hii, wanacheza dhidi ya timu ngumu, Crystal Palace. Kuna ushindani wa namba pale Liverpool kwenye eneo la striker kati ya Alexander Isak na Hugo Ekitike. Ni mastriker ambao wamesajiliwa msimu huu, lakini Ekitike ndo amekuwa akipata nafasi ya kuanza hasa kwenye michezo ya ligi. Kitendo cha yeye kukosekana kwenye mchezo wa unaokuja wa weekend, na kama Alexander Isak ataanza, bila shaka inaweza ikawa ndo moja kwa moja Isak akaendelea kupata nafasi ya kuanza.
Mimi naamini kwa Arne Slot anaaminika zaidi Alexander Isak kuliko Hugo Ekitike kwa sababu Alexander Isak amesha prove kwenye ligi kuu nchini England akiwa na Newcastle. Amecheza kwenye level kubwa, amecheza akiwa anazinyanyasa hata timu kubwa akiwemo Liverpool. Lakini ujio wa Hugo Ekitike ulileta tofauti kwa sababu wakati Liverpool wanahangaika kumpashu Isak aje kujiunga na Liverpool, wakati huo hawana uhakika kama watampata. Kwa hiyo ilibidi ifanyike transfer move ya haraka kumtoa Ujerumani Hugo Ekitike kumleta nchini England. Na walipofanikiwa, mchezaji alipoingia tu akaanza kwa kufanya vizuri. Sasa hivi tunavyozungumza, Liverpool walifanikiwa tayari kumchukua Alexander Isak, na kwangu mimi ndiye mchezaji ambaye najua atawahi kuanza kwenye kikosi cha mwalimu Arne Slot kuliko Hugo Ekitike. Labda itokee mwalimu asifurahishwe na performance yake kwenye uwanja wa mazoezi, jambo ambalo kwangu naamini litakuwa gumu kwa sababu Alexander Isak ni mchezaji ambaye ana perform kote mazoezini na kwenye mechi. Na jana unajua Hugo Ekitike kajitengenezea mwenyewe na wakati mgumu. Tayari kuna kadi ya njano kabla hajafunga goli la pili. Wakati anafunga goli la ushindi, tena goli lenyewe kapasiwa na mtu, yani mtu kabaki na kipa, badala ya kufunga akampa yeye pasi afunge. Alivovua jezi Arne Slot alivyoulizwa, amemind sana kile kitendo.
Amemind sana.
Akasema basi angalau angekuwa amefunga kwa juhudi zake binafsi, kwa ameenda kujipongeza, anashangilia mwenyewe. Ila umepewa goli lenyewe, mtu ameona bora asifunge, akupewe pasi ufunge goli jepesi, afu unaenda kuvua jezi. Kile kitendo hajakipenda. Lakini naamini kukaa kwake nje Mwalimu atabaki na option ya Alexander Isak, na Alexander Isak jana sikacheza, kafunga. What do you think akipewa mechi ya ligi? Kwa sababu hata yeye anataka kumuonyesha
Na mi naona kama Ekitike amejiharibia mwenyewe kwa sababu alianza vizuri na ndo alikuwa chaguo namba 1.
kabisa. Alikuwa chaguo namba 1, Isak kachelewa kuja kwenye timu. Wewe tayari ushaingia kwenye timu na unafunga na timu imekuona una fail kwenye mfumo wao. Alafu wewe mwenyewe umekuja kujitoa kwenye mfumo. Alexander Isak alikuwa anahitaji nafasi tu na akapewa, kafunga. Mechi ijayo atapewa tena Alexander Isak.
Nafikiri kitu ambacho kinawatofautisha Hugo Ekitike na Isak kwanza ni eneo la kucheza na nafasi. Hiyo Hugo Ekitike amekuwa bora sana kwenye hilo eneo kuliko Isak, kwa sababu Isak kitu alichojaliwa anaweza kufunga goli la aina yoyote ukihitaji, lolote ambalo unalihitaji, lakini Hugo anakaa tu kwenye maeneo ambayo striker anapaswa kuwepo kwenye muda ambao timu ina flow. Lakini pia eneo la pili, Isak anaweza kucheza eneo lolote, pembeni, katikati, anaweza kukimbia na mpira, anaweza akacheza touch nyingi tofauti na Hugo ambaye touch yake nyingi inakuwa katikati, yani eneo ambalo anaweza kalitazama goli kwa ubora, na hata akirudi huku nyuma kuchukua mpira bado si assurance ya kwanza kwamba atautunza huo mpira kwa ufanisi kama wa Hugo Ekitike, kwa sababu muda mwingi Alexander Isak anaweza kaenda kwa Cody Gakpo akamsukumizia ndani, anaweza kaenda upande wa Mohamed Salah akampa nafasi ya kucheza. Lakini kitu bora tu ambacho Hugo kimekuwa kimpa nafasi, cha kwanza ilikuwa Alexander hajawaka ama hajaingia kwenye mfumo wa Liverpool. Cha pili, uwezo wa kuset up. Kuna wakati ambao wewe kama striker watu wanahitaji tu uwe na touch chache kwenye eneo la mwisho, kwamba basic touches, huu mpira nimepewa hapa juu, mimi hapa siwezi kufunga kwa sababu mpira upo juu sana, lakini naweza nikamsetia mtu ambaye anakuja chini yangu akaucheza. Hicho ni kitu ambacho Hugo amekuwa akifanya vizuri sana. Ila Alexander Isak nafikiri hata kabla ya kusajiliwa Liverpool walikuwa wanajua wanamhitaji kwa sababu ataenda kwa chaguo la kwanza. Though bado nitakuwa nyuma nyuma sana kuamini kama Hugo hatacheza, kwa sababu mwalimu nafikiri ataopti zaidi kuwatumia watu wote ambao wanaweza kumpa msaada kwa wakati fulani fulani. Na ukumbuke wameingia wawili kwa sababu ya nafasi ya Lucho, Luis Diaz pamoja na Darwin Núñez ambaye alienda kule Saudi Arabia. Kwa hiyo bado wote wawili wanaweza katumika effective tu na akaweza kuleta tafsiri nzuri tu. Wakati mwingine si ajabu kakuta mwalimu ameamua kuwatumia wote, alafu Cody Matthias Gakpo pamoja na upande wa kulia labda akamtumia Mohamed Salah ili awe anacheza kama 4-4-2 wanasema ya uongo na ukweli hapa nyuma yao, akawa na McAllister na Gravenberch kulingana na aina ya mpinzani ambaye atakuwa naye, lakini nafikiri hatataka kuriski sana, ataendelea kumwamini zaidi.
La Liga jana kulikuwa na michezo minne ambayo imepigwa na Real Madrid walipata ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Levante na Kylian Mbappe ametupia chuma 2. Kwa hiyo anaongoza kwenye mbio za ufungaji akiwa na mabao 7 akifuatiwa na Etta Eyong ambaye ana mabao 4 na Ferran Torres wenye mabao 4. Kylian Mbappe upete kwa dakika moja ni mchezaji ambaye amefika kwenye ligi msimu uliopita kama mfungaji bora na msimu huu pia ameanza vizuri ligi, mechi 6 na mabao 7 na assist 1. Bila shaka Kylian Mbappe anakwenda kuwa mtawala wa La Liga.
Top man, top talent ya kutosha, uwezo wa kutosha, uthubutu wa kutosha. Na kitu ambacho nakipenda kwa Kylian ni namna ambavyo anakuwa very dynamo, ana dynamism ya hatari, anabadilika kulingana na mahitaji na mazingira. I think Xabi Alonso, moja kati ya eneo ambalo ananufaika nalo kwa Kylian ni namna ambavyo ameanza kuseto kwenye role ya kusimama pale juu na kuendelea kujaribu kutengeneza nafasi nyingi za yeye mwenyewe kufunga ama kuset kwa